Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kwamba kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Kwa kama kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume, basi hatuna budi sisi tumuombe Allah atujalie tuwe na elimu yenye manufaa. Ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Tupo katika darasa la somo la tafsiri Qur'an. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tafsiri hizi za Qur'ani ziwafai watu na ziwanufaishe watu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Episode ya kwanza tulianza suratul Fatiha, tukaja suratul Nas. Leo tutaingia katika suratul Falaq. Allah subhanahu wa ta'ala bado anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqi wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sura hii aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba qul, waambie Muhammad hao washirikina, a'udhu, kwamba mimi najilinda, birabbil falaqa, na Mola wa asubuhi. Qul, waambie Muhammad makafiri hao na washirikina kwamba a'udhu, kwamba mimi najilinda, birabbil falaqi, na Mola wa asubuhi. Najilinda kitu gani? Min sharri, najilinda na shari ma khalaqa, uliyoiumba wewe Mola wangu. Lakini pia wa min sharri, na najilinda na shari ghasiqin, ya usiku, idha waqaba, unapoingia. Wa min sharri, na najilinda na shari ghasiqin, ya usiku, idha waqaba, unapoingia. Lakini pia wa min sharri, na najilinda na shari annafathati, na ya shari ya wale wanaopulizia ushirikina, fil uqadi, kwenye vifundo. Kuna uchawi na ushirikina ambao wanapulizia kwenye vifundo. Unakuta mtu ambaye anaumwa na misuli, anaumwa na ganzi katika mwili, kumbe ni sihri katika mwili wake. Kwa ukijiona kama unaumwa na ganzi katika mwili wako, una ganzi kwenye mwili wako, viungo vyako vinaumwa, ushatumia dawa nyingi lakini bado, basi tambua kwamba inawezekana kama hiyo ikawa ni sihri. Huisomi sura hii. Ndio maana kwa Mtume Muhammad anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba waambie, wa min sharri, na mimi najilinda na shari annafathati, ya wale wanaopulizia uchawi, fil uqad, kwenye vifundo vya miguu, kwenye vifundo vya mikono, kwenye viungo vya mwili. Lakini pia wa min sharri, na mimi ninajilinda na shari hasidin, ya hasidi, idha hasadi, pindi anapohusudu. Ninajilinda na shari ya hasidi pindi anapohusudu. Kwa hii ni tafsiri ya Suratul Falaq. Sura hii ukiisoma mara saba wakati wako wa kulala, sawa, kisha ukajipulizia kwenye viganja kama sawa, kisha ukajipangusia mwili mzima kama mafuta usiku wakati wa kulala, basi utakuwa ni hirzun, utakuwa ni kinga kubwa dhidi ya washirikina na watu wabaya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Isome mara saba sura hii unapotaka kulala, kisha jipulizie kwenye viganja vyako, kisha jipangusie katika mwili wako kuanzia juu mpaka chini. Kila siku fanya hivyo, basi usiku mzima utapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka asubuhi. Hakuna kitu chochote kibaya kitakachokudhuru. Fanya hivyo inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Na hii ndio tafsiri ya Suratul Falaq. Tuko pamoja? Qul a'udhu bi, sema Muhammad, waambie kwamba najilinda bi rabbil falaq, na Mola wa asubuhi, min sharri, najilinda kutokana na shari ma khalaqa, uliyoyumba, wa min sharri, na najilinda na shari ghasiqin, ya usiku, idha waqab, unapoingia, wa min sharri, lakini pia ninajilinda na shari annafathati, ya wale wanaopulizia ushirikina na uchawi, fil uqadi, kwenye vifundo, wa min sharri, lakini pia ninajilinda na shari Hasidin ya hasidi idha hasadi, pindi anapohusudu. Kwa hii ndio Suratul Falaq na tafsiri yake inshallah. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi, tuwe ni wenye kunufaika na tafsiri za Qur'ani kama hizi, kwa sababu zina mambo makubwa sana, zina mambo adimu sana, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufikie hapo kwa leo inshallah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.